Asante kwa mambo ambayo imefanya kwa niaba ya mtoto wako, watoto wako hapa kupitia Shadrack. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunafungua hii nyumba sasa. Jinsi tumeomba, jinsi tumestabiri, iwe hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hii nyumba ni yako Bwana. Tunakukabidhi hii nyumba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu waseme
Ya, kwa majina naitwa Ibrahim Nehemia, au kwa nafasi nilionayo hapa sasa hivi naitwa kama Ibra the Sniper. Nimekuja kuwakilisha timu nzima ya Machaliwa Yesu kwenye ile tukio la muhimu sana leo tarehe 26 mwezi wa 12. Ni tukio ambalo mimi linanifanya kuona kwamba vijana sasa hivi wanapanuka ufahamu na akili pia, kwa sababu ni vijana wachache sana haswa waimbaji kufanya matukio kama haya. Kwa Shadrack nimejifunza kitu na mimi na kila sababu ya kumpongeza, kwa sababu lilichotuleta hapa ni kumsindikiza Shadrack kwenye uzinduzi wa nyumba ambayo amewajengea wazazi wake tangu mwanzo hadi kupaua. Hiyo yani mimi najisikia heshima sana kwake kwa sababu ni vijana wachache sana haswa waimbaji. Yaani mimi nataka sana niongee na waimbaji. Yaani huu ni mfano wa kuigwa sana ambao tunataka tuuige, tunapaswa kuiga kwa kijana mwenzetu Shadrack Robert. Amewajengea wazazi nyumba na leo wazazi wana furaha na wamembariki. Kwa hiyo kesho wanapoona Shadrack anaenda hatua nyingine nyingi zaidi, lazima wamtafute, wakae naye chini, wajue baraka zake na mafanikio yake yanatokea wapi.
Yap, naitwa Mnene Makweta. Leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2017 imempendeza Mungu. Nipo maeneo haya ya Meru Sanganano katika tukio kubwa sana la Chaliwa Yesu mwenzetu Shadrack Robert. Kama unavyoona hapa tupo kwenye nyumba mpya kabisa, na hii nyumba mwenzetu amefanya kwa ajili ya wazazi wake. Namshukuru Mungu kwa tukio kama hili. Mungu amemwezesha mwenzetu, amefanya kitu kama hiki, kimekuwa safi sana. Nashukuru sana Mungu, na kwa tukio kama hili ninaamini Mungu atazidi kumbariki, atafanya mambo makubwa sana. Mungu azidi kumsaidia mwenzetu.
Nimepata zawadi, amenijengea nyumba, najisikia amani na raha kabisa.
Amen.
Nafurahia wokovu alionao. Kwa kweli nimeona Mungu ametenda mambo makubwa juu yake, ndio akaweza kunijengea. Nawaambia vijana wengine waige Shadrack.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa bwana niko katikati ya wazazi wangu. Wazazi wangu kabisa yani. Wakulizaa niko hapa Sangananu, kijiji fulani hivi kiko Usa River Sangananu. Bwana, hii furaha bwana. Unajua leo ni Boxing Day eh? Sasa kuna box nimewafungulia siku hii ya leo. Nimewafungulia ile box, naona hapo hii nyumba hapo. Ndio nimewafungulia wazazi wangu nikawapa kama zawadi. Ndio maana unaona nyuso zao zinameremeta hivyo na furaha sana.
Amen. Bwana siwe. Niko na kijana Shadrack hapa ambaye ni mtoto wangu wa nne, ambaye ni mtoto wa pekee wa kiume ya katika watoto wangu. Siku ya leo nina furaha sana maana nimeingia katika nyumba nzuri ya kuishi kama wanadamu walioko duniani kwa wakati huu wa sasa. Ninamwambia kwamba asimame kwa Yesu, awafundishe na vijana wengine waelekee katika mwendo wa kumjua Mungu na kujua wazazi. Kuangalia wazazi hata kama ni dhaifu, lakini wawajali kwamba ni wazazi tu. Waliweza kuwalea, kuwapa chakula na wakakua. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wawajali wazazi wao. Roho Mtakatifu ambaye unaweza kutembea na yeye katika ulimwengu wenye taabu na mateso, mlinde, mtunze, mwepushe na kila lililo baya. Funga barabara zote za adui na fungua barabara zako Mungu ziwe pamoja na yeye katika jina la Yesu. Amen.
unajua kitu aliyofanya, ametoa aibu ya huyu baba.
Ndio.
Umekumbuka hiyo tuliyosoma eh?
Ndio.
Ametoa nini?
Aibu.
Ametoa aibu yake. Huyo ana aibu tena sasa. Kwa sababu ya nani?
Amen. Yep.
Kwa sababu ya Shadrack. Samahani. Aibu imeisha. Kwa sababu umetoa aibu ya baba yako, Mungu atatoa aibu yako.
Jina naitwa Philemon Peter, ni rafiki yake Shadrack, pia ni Bwashe. Huyu ndio yuko na mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo ni siku njema sana ambayo Bwana amefanya, ambapo kwa kweli ameonyesha ishara kubwa na muhimu sana kwa wazazi wake Kwa sababu amefanya jambo la maana kwa kuwajengea wazazi wake nyumba, na leo tumekuja kumsindikiza kuizindua nyumba hii, ambapo ni kwa kweli kwa vijana wengi ni kitu ambacho ni amazing, ni kitu ambacho si rahisi sana vijana kukifanya, kuwatanguliza wazazi mbele kabla yao.
Kipekee sana na la kidhabihu zaidi. Kwa mimi naona ni mtazamo wa kidhabihu na kimbegu zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho pia Biblia inatuasa kwamba tu waheshimu wazazi wetu kwa mali zetu, kwa kila kitu tulicho nacho, na ndivyo tutakavyofanikisha njia zetu na tutakavyoishi maisha marefu. Kwa hiyo nampongeza sana Shadrack na namuunga mkono kwa jambo alilolifanya, na Mungu azidi kumbariki. Lakini pia ni kweli ni kitu cha kuigwa kwa wanamuziki wengine na waimbaji wengine.
Wewe ni mfalme,